Okay.
Niache bana.
Nature, kuna kipindi niliona maneno ya watu au kuna comments pia niliziona za watu zikisema kuwa Nature anadharauliwa na wasanii wa kizazi kipya hawa sasa hivi. Hiyo imekaje?
Hiyo ipo.
Okay, wasanii wana
Lakini kwa sababu ya management. Sasa hivi unajua digitality ipo katika sekta nyingine. Ina maana sasa hivi yani management kila mtu anaangalia management yake. Kwa hiyo nataka nifanye na Juma. Ye msanii anaweza akataka kufanya na Juma lakini akakataliwa. Ushanielewa? Kwa sababu ya management. Hatuwezi kukataa management. Ukiwa na management ambayo inajitambua utakataa. Lakini at the end of the picture tutafanya tu. Tutaenda taratibu, ni mfumo.
Ni wasanii gani ambao Juma Nature aliwatafuta labda afu uongozi wao
Mimi sizungumzii msanii hapa. Nazungumzia wasanii. Lakini siwezi kuwataja majina kwa sababu wadogo zangu. Nikisema mimi mdomo wangu kidogo, nikisema naaminiwa sana, wanaweza kagaili wasiwasupport. Sasa siwezi kusema, lakini wenyewe wakiangalia kwenye mitandao yenu hiyo, vingamuzi vyenu hivyo, wanakuwa najua Juma kaongea hivi na hivi, sawa. Najua kwa sababu walipofika ni sehemu nzuri, siwezi kuongea ovyo, sitaki kuongea ovyo ovyo. Lakini wenyewe wakijua nyumbani wanapajua, sio haja tu.
Okay, hiyo inakupa picha gani wewe kwa watu ambao uliwatangulia kimuziki?
Of course. Wajifunze. Kwa watu ambao nimewatangulia wajifunze game ilivyo, inahitaji uvumilivu na kumtanguliza Mungu, afu ujali washabiki wako, basi umemaliza game mzee.
Umezungumzia swala la management Juma, na mwanzo ulikuwa una managementiwa na Mkubwa Fella, na sasa hivi Mkubwa Fella yuko karibu sana na management ya Wasafi. Hakuna lolote labda uja kukaa na Mkubwa ukamwambia kwamba Mkubwa bwana, mimi nataka collab bwana kule upande wa pili?
Mimi siwezi kuongea mambo ya kolabo. Kolabo watoto wanatakiwa nifuate mimi. Mimi mkubwa mzee. Nyinyi wakati mimi nafanya hivi vitu kama mnavyoviona, yani da sijui nisemaje yani. Nashindwa kuongea wanangu. Najua mlikuwa mko chuo mnasoma. So mimi nimefanya mengi sana mzee. Alafu sitaki kuongea sana. Lakini najua mmelizika na haya ninayoongea. Yeah.
Bwana, kabla hujamaliza tugusie kidogo kwenye swala la tuzo. Umezungumzia tuzo yako ya Channel O. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao walipata bahati ya kuwa nominated kwa tuzo za BET, lakini finally hakupata ile tuzo.
Yeah. Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wa Bongo sasa hivi wanafeli kupata zile tuzo kubwa ambazo zinatolewa?
Nafikiri unajua Mungu anapanga ya kwake na wewe unapanga ya kwako. Kwa hiyo ukiona jambo limetokea mtu ameenda international level, yani Mungu ndo alipanga uende international level kujitanguliza. Ina maana wakizidi kukaza, ipo siku watapata tunzo nzuri zaidi, na sisi tunaweza Bongo tukatisha, kwa sababu wamemtanguliza Mungu mbele. Na huwezi kupata tunzo kindezi, hauwezi kupata tunzo kindezi. Samahani, nimeongea lugha ya kibongobongo. Nasema lugha ya kitemeke temeke ya Uswahilini.
Lugha ya Temeke.
Lakini wapambane, wafanye vizuri, wasikate tamaa, afu wajitambue, wajue Mungu yupo. Wamtangulize Mungu mbele na imani kabisa, watazidi kuendelea vizuri na vizazi vinavyokuja vitajua nini kinachoendelea katika game. Kwa sababu bila sisi kufanya vizuri hawawezi. Lazima tufanye vizuri ili kufundisha vizazi vijavyo, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda wanakuja wasanii wengine wapya, wadogo wadogo, wengine wananiita mimi babu labda. Yeah, hiyo ni true story. Kwa hiyo wakikaza, wakiwa wanajua majukumu yao, wakiendeleza majukumu yao vizuri, wasibweteke. Wasipobweteka, kila siku hapa tunapata tunzo, kila siku matunzo tu. Tunatisha baba la baba.
Hivi sasa Nature, kwenye zamani mlikuwa mnatumia kiki kuweza kuboost muziki wenu ufike mbali?
Kiki maana yake nini?
Trending stories zile.
Hii sasa hivi ni digital, lakini zamani ilikuwa hakuna, unaingia front unafanya. Sawa. Lakini kwa sasa hivi unaweza kutumia digitali. Na ndio maana sasa hivi unaona kuna TV nyingi kama hapa mnavyonioje. TV ziko nyingi sana. Online. Hata mimi naweza nikiamua nakuwa na online yangu. Umeshanielewa? Lakini je, ina mfumo gani? Inafundisha, inaelimisha, inatengeneza au inabomoa? Lakini inayotengeneza ndio dili, kwa sababu kuna watoto wengi sana wanatoka chuo Sasa hivi huwezi kusema mimi naenda kituo fulani, kituo fulani, kituo fulani. Hapana. Sasa hivi kuna digital sector ambayo imekuja sasa hivi, ambayo online, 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 online ndio sekta muhimu sana ya faster faster. Unaweza kutengeneza hata mchele, maisha yakaendelea. Watu wanaendelea kushangoka kama sasa hivi unavyoona. Bila digital tusingefika. Ni hivyo tu babu.
Okay, lakini kipindi chako Nature, wewe ndio ulikuwa msanii wa mwisho kufunga show.
Hapo usongee sana una mchele.
Sawa mzee wangu. Kipindi chako wewe ndio ulikuwa yani mtu wa mwisho ulikuwa unafunga show, na ulikuwa ukifunga show unaliamsha vibe kinoma noma. Na this time Diamond Platnumz ndo msanii ambaye huwa anafunga show. Una lipi la kumshauri kwenye muziki wake na maisha yake kwa ujumla?
Mimi nadhani ile swali umelirudia. Nilishakwambia toka mwanzo. Hapo unarudia tu. Kaedit, nenda kaedit.
Okay, Juma Nature ni moja ya wasanii ambao ana represent mtaa na umekuwa ukifanya vizuri sana tangu kipindi kile. Nataka ushare na mimi experience kwa kipindi kile, muziki wa kipindi kile. Ulishawahi kwenda kuroga labda ili ufanye vizuri na nini?
Mimi nafanya tu. Mimi ndo nilivyo hivi hivi. Ndio maana nimeitwa Kiroboto. Yaani mtu mdogo anafanya makubwa.
Okay.
Yeah.
Kwa kuvunja nazi ilikuwa ni kawaida tu.
Sina muda huo. Mimi muda wa kijinga jinga sina. Mimi nafanya mzee. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mpaka alivyonifikisha, usinichukulie boya boya mzee. Wewe nifanye chochote unachokitaka. Unaumia mwenyewe tu. Sina muda. Mimi nafanya.
Hivyo haujawahi kukaa katika maisha yako ukawahi labda kufikiria kwamba ile connection ya zamani ya wanaume halisi irudi tena?
Ya ipo kwa sababu sisi tunafanya mambo mengi sana mzee. Tena makubwa kuliko hata muziki. Mimi nimekuja kumsupport dogo tu. Nimekuja kumsupport tu. Lakini mambo yangu hata yeye mwenyewe inawezekana hayawezi kwa sababu mdogo. Nimeshafanya mengi sana mzee baba. Najua, naelewa muziki. Ngoja unione hapo juu.
Bwana, tunakusubiria sana sana Nature, big time kwa time yako.
Thank you my blood. No problem.
Sir Nature una mambo mengi kwenye kuvaa bwana. Yaani unavaa simple, hebu mulike kwanza. Anavaa simple sana Sir Nature bwana. Si unamuona? Sio amenyuka bwana. Hongera sana bwana. Una mambo mengi kwenye kuvaa.
Mimi niko no problem. Sio kuna kuvaa. Nikiamua naweza. Sema ndio nilivyo babu. Nizoee.
Au vipi? Bwana enjoy Sir Nature.
Nizoee. No problem.
Tukafanye show sasa.
Ndo zetu.
Haina
Lakini Nature, kuna za chini chini zinasema kwamba unakuja na EP yako. Hii imekaaje mzee wangu?
Yeah, EP yangu inatisha sana. Sitaki kuongea sana. Nitawaita waandishi wa habari tukae pamoja mkaona ni nini nataka kufanya.
EP itakuwa na nyimbo ngapi?
Ni shida. Ni shida.
ngapi?
Ni shida. Huu sio wakati rasmi.
Tutarajia korabo kutoka nchi jirani.
Jamani, ni shida.
Tufyatulie surprise hiyo bwana Sir Nature.
Siwezi kutoa kwa sababu hii itakuwa exclusive. Sitaki kuongea sasa hivi.
Tarehe labda ya EP kutoka.
Exclusive inakuja kwa ajili yenu tu. Mkae tunywe, tuchukue mbuzi tumchane chane na waandishi wa habari tufurahi, alafu uone balaa.
Umemwacha
Hivi Nature, kipindi cha zamani ulikuwa na misemo yako fulani hivi.
afu Rado yupo pembeni hapo.
Sasa hivi una msemo gani?
Kwani mlete Rado.
Vanji valia vanji valonanga kalali zamani.
Nature umemwacha shemeji.